Tamasha hili kubwa ambalo tunategemea kulifanya tarehe 3 mwezi wa 4 Jumamosi, ambayo ni mkesha wa kuamkia Jumapili ya Pasaka. Tutafanya katika viwanja vya Breakpoint au kijiji cha Makumbusho. Tuliona, tumekaa, tumefikiria kwa nini tufanye tamasha hili ambalo linakwenda kwa jina kama mnavyoona hapo juu, Tanzania Music Legends Concert. Hii ni concert ambayo tunataka kuifanya, ni concert kubwa. Ni concert kubwa ambayo itafanyika kwa mara ya kwanza hapa Tanzania, na hii tunataka tuifanye kila mwaka kwa ukubwa wake na mapana yake. Lakini hii concert itaambatana kwamba tumepata mfadhili, hata bendi ya Twanga Pepeta inapiga hapa kila siku ya Ijumaa. Kwa hiyo wao wamejitolea kusapoti dance iendelee kukua kama ilivyokuwa zamani. Sasa tunaomba watu wengine wajitolee, waandishi wa habari kutudhamini ili tamasha liwe kubwa. Kama Global imeshatokea, tumepeleka barua kwenye makampuni mengi. Tayari Global Publisher kupitia TV yao nao wamejitolea kutudhamini, na kuna watu wengine wanaonyesha interest za kutudhamini wakiwepo Serengeti, mabenki, NBC na watu wengine wengi wengi ambao tumewapelekea pamoja na TBC. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo kwa sababu bado tuna kipindi kirefu. Kwa hiyo tunataka ili tamasha liwe kubwa, na nyinyi wanahabari mtufikishie habari kwa watu wengine, makampuni mengine yaweze kujitokeza. Kwa hiyo hili ni tamasha ambalo litakuwa la kwanza. Tutatoa awadi kwa wanamuziki ambao wamefanya kazi kubwa sana hapa nchini, lakini watu wamesahaulika, au kama sio kusahaulika, utakuta vijana wadogo, hata hawa watu wa media hapa wengine wenye umri mdogo kati ya 30 kushuka chini, wanakuwa hawaelewi kwa mapana kwa wamefanya nini. Kwa hiyo sisi tunasema ni tamasha la wanamuziki waliotukuka. Kwa hiyo tulipokuwa tunatafuta hili jina kupitia Baraza la Sanaa la Taifa, watuambie hili tamasha pia kwa Kiswahili liitwe Tamasha la Wasanii Waliotukuka Tanzania. Hili ndio neno fasaha la Kiswahili ambalo litaambatana na albamu ya 14 ya bendi ya Twanga Pepeta ambaye mkurugenzi yuko hapa, Luiza Mbutu, atatueleza nini wanategemea kufanya kwenye tamasha hilo na nini watakuwa wametuandalia. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wanahabari kwamba mtuunge mkono na hao wenzetu hapa Tukuyu, kama mnavyoona nimeandika hapa hata kwenye kikombe hii Majinja Logistic wamejitolea kudhamini dance. Kwa hiyo tunaomba na makampuni mengine yaige mfano. Yaige mfano. Ni kampuni ambayo unaweza kusema labda haijulikani, lakini mimi natoka Kigoma.
Kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka tu hai mpaka siku ya leo. Lakini pili niweze kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya habari kwa kuweza kusapoti muziki wa dansi. Wengine kama alivyotangulia kusema mama, wengine hapa sasa hivi ni wadogo, lakini wengine ambao tulianza nao miaka hiyo kama kina Somoe, tulianza wote tukiwa wadogo. Wao walikuwa ndo waandishi wa habari wadogo sana kipindi hicho, na sisi tuko kwenye muziki, ndio tunaanza muziki wa dansi tu wadogo. Kwa hiyo tukawa tunasafiri tunakwenda huku na kule tukiwa pamoja na kina Majuto, wengi ambao tulikuwa tuko nao pamoja, kina Asha Kigundula, kina nani ambao walikuwa wakifanya habari za michezo na burudani. Kwa mimi niwashukuru toka miaka hiyo mpaka leo hii Twanga Pepeta ina umri wa miaka 22. Kwa hiyo kama ni mtoto aliyezaliwa miaka 22 iliyopita, nafikiri kila mmoja atakuwa anajua atakuwa sasa hivi kwenye level gani labda ya kielimu. Ina maana ndio umri wa bendi ya Twanga Pepeta. Na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mungu pengine sisi tusingekuwa tumefika hapa, kwa sababu kuna bendi nyingi sana zilianzishwa kabla yetu, kuna bendi nyingi sana zilianzishwa ule wakati wetu ambazo ndio tulikuwa tu ndio wapinzani wetu, lakini leo hii kwamba zile bendi hazipo. Kwa hiyo sisi ni kina nani hata tusiweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko mpaka siku hii ya leo. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kimetukutanisha siku ya leo, kama alivyotangulia kusema mama, ni kwamba tunakwenda kuzindua albamu yetu mpya ambayo tutaizindua tarehe 3 ya mwezi wa 4, ukumbi kama alivyosema mama hapo ni Makumbusho. Lakini pia hiki au ni mkutano wetu wa kwanza. Tutakavyozidi kuendelea tutazidi kuhabarishana mambo mengine ambayo yatakuwa yanazidi kujitokeza kama upande wa wadhamini na mambo mengine ambayo yatajitokeza wakati tukiwa kwenye michakato, kwa sababu wengine bado hawajatupa okay au go ahead ya vitu ambavyo tulikuwa tumevipropose kwao katika makampuni. Lakini kubwa zaidi ni kwamba sisi kama wanamuziki wa Twanga Pepeta, na ndio maana tunaitwa hiki ni kisima cha burudani, ni bendi ambayo yuko miaka mingi, lakini ni bendi ambayo hata ukiangalia umri wa wanamuziki wako wanamuziki wa level zote.
Na hiyo ndio inayosababisha Twanga Pepeta tunakuwa tuko vizuri siku zote, kwa sababu ukiangalia utaona kuna wale wanamuziki ambao walikuwa ni wakubwa kiumri, wakubwa kikazi, alafu kuna wale wa umri wa kati, lakini pia lazima huwa tunawaandaa wanamuziki wale wadogo ili waweze kuukulia huu muziki wa dance. Lakini pia kuweza kuonyesha jamii ya Watanzania ambao wanaangalia kazi za sanaa kwamba kumbe inawezekana hata mtu kijana akawa na age ndogo lakini akafanya muziki wa dance. Kwa sababu kwenye mindset ya vijana wengi wanachukulia kama muziki wa dance ni muziki ambao ni watu ambao watu wazima sana na vitu kama hivyo. Kwa sisi tunawaprovia kwamba haiko hivyo. Sisi kama Twanga huwa tuna kawaida ya kuzalisha vipaji. Utakumbuka hata kina Chazibaba waliingia kwenye bendi wakiwa wadogo, kina Luiza tuliingia kwenye bendi tukiwa wadogo, lakini tuliokuta wakubwa ambao walikuwa wametuzidi umri, walitupokea na maisha yakaenda. Luiza nimeweza kufanya jumla ya album zote hizo kwa sababu nimekaa mfululizo, sijawahi kuhama ndani ya Twanga Pepeta. Kwa hiyo nayoyaongea ni kwamba niliyapitia katika kipindi hicho cha up and down ya maisha ya muziki. Na kama nilivyosema mama, sio kipindi cha kulaumiana na wala tusiishi kwa kulaumiana, ile tuishi kwamba yaliyopita yamepita, tunafungua ukurasa mpya, maisha mengine mapya yaweze kuendelea mbele. Tunawashukuru nyinyi wote, lakini pia tunawashukuru blog ya Michuzi ambao na wenyewe pia pamoja na Michuzi na wao pia ndio wamekuwa wako sambamba kuanzia mwanzo, wakati wazo la awali tunalidiscuss kuhusu swala hili, yeye aliweza kutusupport kwa asilimia kubwa na kutupa mawazo ya nini tufanye kwa pamoja, kwa sababu na yeye vile vile tumefanya naye kazi kwa muda wa miaka mingi sana. Mimi kwa upande wangu naomba kwanza pia nitambulishe kwa haraka haraka wanamuziki na viongozi.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair, unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.